Alo, siku mingi sana tutaongelea nini? Siku mingi hatuongee kuhusu éléction Canada, presque 2 semaines depuis ba déclencher éléction Canada. Kama vile tunawambiaka tutakuwa naongelea sujet tofauti tofauti, na surtout napendaka batu wenye bako en dehors na Canada banakuwa naniuliza koma politique ya Canada, na mimi nawakuaga nabambia nitakuwa nawapatia information selon ile connaissance yenye niko nayo, na kwa kweli connaissance yenye niko nayo ndio nakujaga kupartager na mweye. Sijui kama mnafataka video zangu, analyse zangu zote textuellement zinakuaka natembea gisi venye nilianalyser. Nabambiaka siko politicien, mais je suis passionné avec la politique du Canada et na imwa sehemu ya politique ya États-Unis, mais la politique du Canada m'intéresse. Ndio hivyo, amutaminia hatukufanya science politique, mais tunajitahidi paske politique utaweza kuwa kuisomea, lakini kama uko na passion utaweza kuwa nachukua bumoya bumoya unapartager na wenzako. Na bahati mzuri kama kweli mnafataka video zangu kuhusu politiki ya Canada, jinsi nafanyaka maanalyse yangu au moins 80% binakwaga nafikia. Nilibambia juu ya stratégie ya Trudeau, élection ya parti libéral na venye nilianalizaka na ndio vilitokea, na mpaka hivi nisemaka bana vitu vyote vitakuja kuchanger juu ya nini? Najua gisi Justin Trudeau ni stratège na contexte yenye ilifikia kweli kufatana na situation ya Etats-Unis, vitu vyote bilikuwa na changer gisi bilichange gisi Bakanadi balikuwa na wazia haiko ndio vyenye viko, lakini tuweza kuambia bana, kama unafataka video zangu kwa kweli utasema bwana, quelquefois Wilonja bien anasemaka binakwaka nafikia kweli. Il fait des ans, presque plus ya 2 ans, parti conservateur ya Canada ya bwana Paul Poilievre ilikuwa mu avance mu sondage parce que watu walikuwa déjà baisha kuwa fatigué na parti libéral. Sasa question, est-ce que walikuwa fatigué na parti, balikuwa na fatigué na mutu na Justin Trudeau? Kweli ni kama vile parti conservateur inaenda kuona pouvoir iko kumulango na bataikosa kufatana gisi bitu biko naenda aye kwenye élection iko naonesha parti conservateur haitapata yenye itapata ni parti libéral parce que sondage zote na sur terrain iko naonesha kweli bwana Mark Carney atachukua pouvoir, na kwa kuwa kuona kweli ni itakuwa ni échec kubwa sana, na huyu shefu wa parti conservateur kuko option ataweza kudémissionner juu ya nini? Kwenye alitoa parti kweli alianza kama mzuri, lakini kila wakati nilikuwa nawaambia huyu bwana kweli message haiko nafikishia Bacanadiens message juu gisi atachukua pouvoir, mais ce qui est là, Bacanadiens c'est comme si ils sont fatigués par monsieur Justin Trudeau. Kweli Justin Trudeau alitoka, alikosa ingine message ya kuconvaincre Bacanadiens. C'est comme si yeye na stratégie yake alipenda utiliser stratégie ya Stephen Harper, na Stephen Harper, stratégie ya Stephen Harper kwanza ndio inamuingiza mwerere. Stratégie ya Stephen Harper ye ya kukua peut-être ye ndio seul chef mwenye atacontrôler watu wote. Kwanza partir ya mwaka jana tu aliambia badéputés wote hakuna député wa kupita ku média bila yeye, donc alijiweka yeye celui qui contrôle tout, mwenye ataenda na campagne mwanzo mpaka mwisho. Or mupolitiki ya dunia ya leo hauwezi kukosa balieutenant benye batakuwa napeleka pouvoir kila fasi, benye batakuwa napeleka message yako kila fasi. Ye peke akautiliser tena stratégie ya kuto kuelewana na mamédia, akataka chukue stratégie ya Trump. Or ni vitu viko tofauti, paske vitu viko tofauti yaye États-Unis na Canada ni nchi mbili ziko tofauti. États-Unis mamédia ziko mingi, quel que soit mamédia locaux, mamédia ya serikali wala na mamédia za privé. Trump yeye peke tu kwanza ni média. Sasa alipenda peut-être achukue stratégie ya Trump ya kudistancer na média, ni vigumu sana. So unakuwa kuta gisa alikuwa anapangilia game ilienda makosa, peut-être stratégie hapo, wala alikosa baconseillers ba mzuri, na hiyo ndio nani stratégie ilikuwa na patron wake Stephen Harper. Leo hata kweli Stephen Harper anatoka akwe kumaccompagner Paul Poilievre, c'est trop tard. Peut-être anakuwa kumaccompagner juu ya kusauver meuble, peut-être kusauver ba député, lakini Paul Poilievre amekutana na kibarua kikubwa sana. Kwanza cha kwanza ile kuwa kwanza na gegere na media Hicho ni cha kwanza. Cha pili, yeye alipenda contrôler tu na kukatalia bengine badéputé basikuwe napita kumédia ovyo ovyo. Or wakati badéputé bako napita kuma média, ndio bako nazidi kuvendre vision ya parti conservateur wala vision ya chef wabo. Unakuwa kukuta hata mu campagne yake leo iko natembea yeye na mke wake na watoto yake, kweli kote kwenye iko naenda iko napokelewa, iko nakuwa na foule, lakini jusqu'à maintenant hata akichukua pouvoir abajue bwana nani atakuwa ministre wa hivi, nani atakuwa ministre wa hivi. Donc unakuwa kukuta stratégie yenye parti conservateur baliutiliser stratégie ya makosa na kukuwa kuta tena contexte yenye yeye kweli alikuwa anapigania juu ya situation économique yenye iko napitika mu Canada, kuja kukuta mwenye ba libéraux walienda kuchukua économiste wa ajabu wa kabambi sana, deux fois gouverneur wa benki mbili, benki ya Canada na benki ya Angleterre. Unakuwa kukuta CV yake tu bwana, inasababisha yeye akuwe joueur mzuri wa économie. Donc parti conservateur iko na morceau dur sasa hivi. Parti libéral kweli itachukua mandat na itaweza kufika hata majorité. Koma watafika majorité, baperdre mwenye élection. Bon, niko naenda haraka haraka kwa sababu information ya mingi si nilikuwa niko out of media, nilikuwa nje na politika ya Canada, mais ndio maana niko nataka ni récapituler haraka haraka sana. So parti libéral itapata majorité yaye kwenye itaenda kupata majorité kwanza à partir tu ya yeye kuwa na percée kabambi mu province ya Québec. Na province ya Québec, mufuate tena video zangu kweli nani Yves François Blanchet, patron wa Bloc Québécois, alikuwa kabisa yuko bien placé mu Québec, alikuwa na badéputé ba kutosha, lakini iko na risque ya kukosa hata mu comté yake. Akipata badéputé ba mingi sana, mwandike tarehe ya leo yenye niko nafanya hii video, je pense que ni le 8 avril, kunabakia presque 20 jours, kunabakia presque 19 wala 20 jours ya campagne. Kuko risque ya umoya ya chef mwaba bashefu batatu, kwa bashefu baine, kuko mwa mwenye ataweza kukosa ku comté yake juu ya momentum ya parti libéral. Eh bwana, hata hapa kwetu Ottawa peut-être hata Mark nani Paul Poilievre ataweza kukosa mu comté yake, na niko na wasiwasi nani chef wa NDP, chef wa Bloc Québécois na chef wa nani wa parti conservateur, kuko mwe ya chef tu atakuwa na risque ya kukosa mu comté yake. Okay, narudia nyuma tena, parti libéral kwenye itaenda kupiga mage, itaenda kuchukua bamwa ba député, itaenda kuchukua zimoja siège za NDP na za Bloc Québécois, na kwenye objectif ya parti libéral kwenye bako nataka baingie zaidi, kwa sababu ni bigumu sana. Kuna province inaitwa province ya Alberta. Province ya Alberta ni bigumu sana parti libéral kupiga gain, lakini objectif yabo na ambition zabo bako omwe bapata hata badéputé bawili wala hata umoya mu province ya Alberta. Okay, kukosa député mu province ya Alberta haiko eti parti libéral haitachukua pouvoir. Kwa kukuwa ministre mu hii Canada, il faut kwanza uconvaincre Ontario, kama gisi niliwaambia kama video yangu ya mbele, province ya Ontario ndio province inakuwaga na badéputé ba mingi sana na siège za mingi sana, iko na à peu près 125 sièges parmi ma 338, mais hivi siège kuliongezeka zingine tano, au total tutakuwa na badéputé 342 juu baliongeza zingine presque siège ine juu ya ogisi watu wako naongezeka mu Canada. So kwa kukuwa député mu Canada, kwa kukuwa ibana ukamate pouvoir mu Canada, il faut kwanza ukuwe na victoire mu Ontario. Kwa kusema upate sasa majorité, uconvaincre province ya Québec, kwa sababu à partir ya province ya Québec tu ukikuwa convaincu mule déjà unapiga majorité. Na kungine kwenye parti libéral itaenda kupiga gain ya kutosha ni mu Colombie-Britannique, na ndio maana mulionaga wakati ya Justin Trudeau ku pouvoir alimultiplier ma réunion yake ya mingi sana mu province ya Colombie-Britannique. Juu ya nini? Kuzidi kwenda kuweka mizizi mu province ya Colombie-Britannique. Na Colombie-Britannique ndio province ya tatu yenye iko na badéputé ba mingi ku nani, ku parlement. Ya kwanza ni Ontario, ya pili Québec, ya tatu Colombie-Britannique, ndio zingine zinafuatia. Par exemple mu Alberta, mu Alberta kweli ile ni fief ya ba conservateur, même hata ni fief ya ba conservateur, lakini kwa kusema conservateur il faut ba convaincre mu province ya Ontario, na umu Ontario kuko ba député ba conservateur benye bataweza kurisquer hata kukosa. Donc bon, hatujaenda kwenda kuassurer victoire ya Mark Carney kwa sababu kulingana na bakia débat de chef, kulingana na bakia Kungana bakia ingine presque 20 jours ya campagne, na hizi siku zinabakia, quel que soit sondage, bitu vitaweza kuchanger kwa sababu Bacanadiens habana blague. Kweli leo Stephen Harper anatoka, Stephen Harper anatoka, alikuwa kimya juu ya nini? Or Stephen Harper angeanza kumaccompagner mtu wake depuis zamani, parce que tukisema Paul Poilievre anatoka munani mu école ya Stephen Harper. Leo hivi Stephen Harper anatoka, antuka mimi nakuona kama vile anakuja kujisaraulisha, parce que yeye angekuwa hata yake silence, angekala yake kimya, angekuwa yeye wa kumshindikiza Mark Carney, angeanza kumshindikiza Mark Carney peut-être 2 ans passés wala depuis année passée. Ingine faiblesse ya parti conservateur ilitoka wapi? Ilitokea à partir ya élection yenye tulifanya humu mu province ya Ontario, parce que premier ministre wa Ontario ni wa parti conservateur, alikuwa kupiga macalculs normalement nani élection ingekuwa mwaka jana, yeye akakuwa kusema hata kwa kuona contexte yenye iko ya Donald Trump na hii élection ya Canada, nitaweza kuja kupata risque huko, acha kwanza ni déclencher élection haraka sana. Unakuwa ukuta sasa batu ya Ontario, Ottawa kukikuwa premier ministre par exemple libéral, Toronto hakuwezi kuwa premier ministre wa province tena wa même parti. Ndio hapo unakuwa ukuta déjà ukikuwa kuona kiundani parti conservateur ya Ontario iko kama vile ina support parti libérale ya Canada. Ingine problème tena, problème ya premier ministre wa Alberta naye iko à la base ya kusababisha Paul Poilievre apate échec. Donc unakuwa kuta ba conservateur balijouer carte makosa jusqu'à maintenant, Bacanadiens abana na besoin tena ya maisha hii ya Canada, mais bako na besoin ya premier ministre mwenye atafanya face na Donald Trump. Na ukisema Donald Trump unasema économie, kwa sababu na ukisema économie unasema Mark Carney anajua gisi chiffre inacheza, haiko grand politicien. Kenye niko naona ajabu, ukikuwa ukuta kweli bote sur terrain nani président wa chef wa parti NDP kweli iko na performe mzuri, lakini iko nazidi kwenda na shuka mu sondage. François Blanchet naye wapi, maji inayala mtungi. So ndo kifupi hicho, tufuate élection kwa makini sana, nitakuwa naweka à jour kweli presque 2 semaines depuis campagne nilikuwa sijasema kuhusu campagne. Donc campagne gisi ziko naenda, parti libérale itagagner hii élection na itaweza kugagner na majorité, na kuko risque ya umoya chef mwa baba chef watatu, kuko mwa chef mwenye ataweza kurisquer kukosa hata mu comté yake. Ndio kifupi hicho, zingine information tutawapatia baadaye, kwa sababu kukingana bakia 20 jours ya campagne bado kuyafanyiwa débat de chef, bitu vitaweza kuchanger. Okay, merci.